Okay, vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President, mwanasoja wa Raila. Iko kitu nataka kuongelea kuhusu ile story ya Nyakwera. Ule alikuwa analia na jina ya Raymond Omolo. Yaani kulia ya kwamba Raymond Omolo ndiye amefanya goons wamsumbue huko Kisumu kwa biashara yake. Mtu mwingine anataka kuongelea ni hii story ya Tuju jana. Hii story ya Tuju na hii story ya Winnie, kusemekana Winnie amekataa na key ya Joff na key ya Capitol Hill. Kitu ya kwanza nataka kusema tafadhali Nyakwera. Hii jina ya Raymond Omolo sasa inafaa muivalishe kama nguo, kwa sababu hata we mwenyewe hakuna mtu zenda huko kwenyu kuharibu jina ya Kibicho ya kwamba Kibicho amekataa either Mluya ama Mjaluo ama Mkisii eti ako na biashara Nyeri ama Kiambu ama huko Murang'a eti sijui ametuma goons amefanya nini. Wacheni kutumia jina ya Raymond Omolo vibaya. Wakati wa Kibicho hakuna kabila ilikuwa inacheza na jina ya Kibicho. Tu jina ya Raymond Omolo kila siku Raymond Omolo, nini Raymond Omolo. Na Wajaluo wetu pia wamekubali mtu wao anapigwa na wanapiga makofi. Viongozi wetu ma MPs wamekubali Raymond Omolo anapigwa na waongei na wanini. Mimi nashindwa na watu. Kwa nini msidefend mtu mko naye kwa kazi? Sasa inafaa hata kama tunaambia viongozi wetu ukweli, lakini tunawa protect. Tuna protect pia Wandayi, Mbadi na au viongozi wetu wakina Raymond Omolo ambayo wako kwa appointment, wakina Olunga ambayo wako kwa serikali, ule UPS kutoka Migori huko, lazima tu protect. Lakini ya Raymond Omolo anapigwa sana kwa sababu wao watu wanajua power ambayo iko kwa PS wa Interior. So kila siku mtu akienda kukunia ni Omolo, mtu akienda kukojoa Omolo, mtu akienda kulala na bibi yake na ikatae ni Omolo, mpaka Nyakwera. Sasa PS wa Interior akuletee vijana goons eti kwa hoteli ndiye achieve nini? Kama ulifanya mahali hata wewe mali ulikuwa minister, leo mambo yaharibike huko, ni wewe umetumana? Jamani, huo mtu aliwacha alifanya huko. Leo ni PS wa Interior ya Kenya, si wa area fulani. Leo bado eti mnakuja kwa media eti yo Raymond Omolo amefanya. Please mtupe break, mtupe break. Na mimi naambia watu wetu lazima turally nyuma ya PS Raymond Omolo, John Mbadi, Opiyo Wandayi na hao ma PS wote wakina Olunga na ule wa Migori. Unaona, lazima tusimame na hao. The same time lazima tusimame na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na kina nani na kina Abdul Somad na Simba Arati. Lazima tusimame na hao, na lazima tusimame pia na chama yetu na government ya William Ruto, kwa sababu hiyo ndio sahihi tuko nayo. Mambo ya pili ni historia ya Tuju. Hii historia ya Tuju unalearn nini? Especially Wajaluo. Nini umelearn kutoka kwa historia ya Tuju? Historia ya Tuju na learn ya kwamba watu lazima wajue Raila yuko. Raila ambaye alikuwa anasimama na sisi hayuko. Na mambo ya Tuju ni mambo tu, vitu mingi bado itafanyika kwa especially kwa Wajaluo. Wengine wale waliwasi Raila kitambo, wale walijifanya wanaweza work na tribes zingine without Raila, wale walisema Raila Odinga ndio mtu mbaya, anafaa atoke kwa hii dunia ndio wachukue uongozi. Sasa hii wanachukua example Tuju. Ona sasa hiki tunamfanyikia Tuju. Aliwacha Raila kitambo, aliwacha Raila Odinga zamani, akajoin Uhuru na Ruto ile wakati akakuwa secretary general yao. Unaona, akakuwa sijui ni secretary general ama chairman wao wa Jubilee. Alianza kuhangaishwa kama Uhuru yuko kwa power. Uhuru hakumsaidia kusolve hiyo issue. Uhuru hakusaidia kusolve hiyo issue ya hiyo loan yake. Unaona, ama hiyo nini yake. Mpaka leo nyumba yake, mtu kama mtu alikuwa minister kutoka serikali ya Kibaki, amekuwa kwa upande ya Uhuru, leo wanatoa machozi vitu zake zikichukuliwa. My friend, mali yake ikichukuliwa. Ndio nawaambia Raila Odinga ambayo watu walidharau, alitushikilia. Na mimi naambia Wajaluo hata wale wanasumbua. Sasa Raila Odinga yuko. Raila Odinga angekuwa hai leo, hiyo kitu ilikuwa inafanyikia Tuju jana ingefanyika. Ile kitu ilikuwa inafanyikia Tuju jana haingefanyika. But Tuju alisaliti Raila Odinga na akasema Raila Odinga ni king of poverty, hataki Wajaluo waende mbele, yeye aende ajoin watu wanaweza fanya hao waende mbele. Leo government ambayo alikuwa nayo akaserve, leo inamkula. Unaona, leo anakulwa. Mkikumbuka last time juzi hapa tumepoteza Mjaluo ambaye alikuwa mtu wa, alikuwa contractor fulani ambaye alikuwa anadaiwa na KRA. Pia alijinyonga akajiua. Sasa hii mjui Tuju Mtu kama ule sahii health yake pia umri imeenda nini, pressure kama hiyo unaweza stuka kesho Tuju yuko ambaye siwezi muombea ya kwamba kitu imfanyikie, lakini kesho kwa hiyo pressure unaweza stuka kesho mtu anakufa, unaona. Na mimi nasema hata wale Wajaluo wanasumbua ya kwamba Raila Odinga yuko, Raila ambaye alikuwa anasimama na sisi, ule miti ya tulikuwa tunajificha nyuma yake, leo hayuko. Sasa tunakaa ni kama mali unaonekana mwewe inakuwa na live and direct. So mimi nasema lazima jamii kama Wajaluo lazima turudi hii mambo ya kuenda kuungana na jamii nyingine kujifanya wewe ndio mzuri sana kwa hiyo jamii. Lazima mulan Uganda lazima waungane, jamii lazima wakuwe pamoja. Sasa hivi vile wakina Oburu Odinga, Gladys Wanga na nani, naambia watu wetu wengine tuungane, ni tukueni kitu kimoja, ili kitu kifanyika tunabaki tunaweza jitetea. Lakini kama ulikimbia wewe unajifanya long ranger peke yako, kiti hata kikufanya kuna mtu ataongea. Na mimi nakwambia ukweli, sasa hata mtu akiuliwa, kama wewe ni Mjaluo hata ukufe, Wajaluo walilia ya mwisho, walilia wakina Tom Mboya, Argwings Kodhek, sijui nani, wakina huko Oyugi, wakamfunga na Raila Odinga. Sasa hii mtu hata akiuliwa hata akikufa, hakuna Mjaluo anaweza andamana, hakuna Mjaluo anaweza feel pain. Wewe utaenda na bibi yako peke yake ndiye atalia na story yako itaisha. Kitu ikikufanyikia kama jana Tuju alikuwa anafanyika, kuna mtu anashughulika. Unaona, sisi hasira yetu yote na machozi yetu yote iliisha na Raila Odinga. Kuna mtu mwingine atatoa machozi ya Wajaluo tena. Mambo ingine, hii mambo ya social media, watu kuingililia Winnie, oh, Winnie amechukua key ya Capitol Hill, amechukua key sijui ya Joff. My friend, wacheni kufuatilia familia ya Raila Odinga pia sana. Wacheni kuingia weuru nyoro family ino bindainya. Wacheni nayo, muachene nayo bwana. Unaona, wamewacha mambo zingine bado mnawafuata tu. Kwani ofisi ni Joff tu na Capitol Hill lazima watu waweke mkutano? Jamani, si watu wako na pesa na chama iko na pesa. Watu watachukua ofisi mahali popote. Tuwacheni kuingilia family na wacheni kuingilia Winnie pia sana na mama yake. Kila siku ni Winnie, watu wakienda wapi ni Winnie. Wacheni na huyo msichana na mrespect family ya Raila Odinga. Family ya Raila Odinga nimefanya wengine wetu tujulikane, imefanya watu wengine wakuwe ma MP, wengine wakuwe magavana, wengine wakuwe ma senators, wengine wajulikana. Kama si Raila Odinga na familia yake, wengine hawangejulikana kwa sababu Odinga alikufa zamani, iko watu wengine hawakujua, watu tumesikia tu story yake. So baba ya Winnie na huyo mama yake ndiye imefanya wengine tujulikane. To respect mtu, to respect watu. Kama mtu alikuokoa mahali, tusijifanye sahi wewe ulikuwa unapenda Raila na uheshimu mtoto wake na uheshimu bibi yake. Hiyo hukukuwa unapenda hiyo family. Hiyo family imepitia mambo mingi, please mwape break. Hata social media mumewatusi, mumeongelea kutosha, mwape break, mshughulike na vitu zingine. Yeah, lakini tusupportini, tutakuwa ni kitu pamoja. Lakini hiyo story ya Tuju lazima mulearn kitu ya kwamba kukua pamoja na kukaa kama jamii inasaidia kuliko kujifanya long ranger. Ukikuwa long ranger watu wanakuacha vitu ifanyikie tu wewe peke yako. Unaona? Tuju aliwacha Raila Odinga zamani akajifanya yeye ni mtu wa TNA Jubilee. Leo ndiye inamkula. Unaona? Tukueni pamoja kama organization kwa serikali. Pia usisahau ya kwamba utahitaji watu wengine ukitoka kwa serikali. Asanteni na Mungu awabariki na ibariki jamii yetu ya Wajaluo na Wakenya na supporters wa Raila Odinga. Asante.